Makoti, nipe ripoti. Nini sasa kinaendelea?
Mama, kila kitu kiko sawasawa. Leo nimetoka kwa mganga na amenithibitishia kuwa zoezi letu litakwenda vizuri. Ile nyumba kuanzia leo yatatokea mauzauza na wataihama wenyewe bila hata kulazimishwa.
Oh, nzuri. Hiyo ni nzuri sana, nimeipenda. Ni lazima tuhakikishe mali za mtoto wangu zinabaki kwetu. Lile ni jasho la kijana wangu, ametafuta mali kwa shida sana. Haiwezekani upande wa kikeni wakafurahia hizo mali na manufaa hayo, huku mimi niliyemlea yule mtoto na kumzaa kwa shida eti nikae tu kimaskini maskini. Hilo haliwezekani.
Hilo jambo mama ni la lazima. Japokuwa shemeji ni mjeuri sana. Yaani najaribu kumwelekeza namna mila na desturi zetu zilivyo, yeye anaidi na kunibishia. Hataki kuelewa, hasa swala la mimi kumrithi yeye ni muoe. Hilo ndio hataki hata kulisikia. Sasa huyu hana maana yote kwetu. Ni vyema tukawasambaratisha tu, waende huko wanapopajua.
Hivi huyu mama Chaunabe anajikuta nani haswa wa kupinga sisi tunachokitaka? Ametuletea utata kwenye mashamba hadi tumemshinda tukayachukua, huku nako anataka kujifanya kimbelembele. Nakwambiaje, hili swala sitaki limalize hata mwezi. Tuhakikishe tunamalizana nao hawa wapuuzi. Kwanza mimi sina ndugu ule upande. Kile kitoto Chaunabe ndio kinamsikiliza sana mama yake, hakitaki kutusikiliza sisi upande wa baba yake, na sisi ndio ndugu zake, uzao wake wa uchungu.
Tena hako Kachaunabe ndiyo ninakatafuta kweli kweli. Yule mtoto amekuwa mjeuri sana, hatusikilizi kabisa. Na mimi nikuahidi mama, huo mwezi uliosema itakuwa mbali sana. Ni wiki tu ataikimbia ile nyumba, kwa maana mauzauza ambayo mganga atayatuma pale hayatakuwa ya kawaida kabisa.
Jamani, moto! Moto huku! Majirani msaada! Ewe Mungu uliye hai, tafadhali naomba usikie kilio changu. Mimi na mama yangu tunateseka tena kwenye haki yetu. Baba yangu mdogo na bibi na ndugu zetu wengine wanataka kuharibu maisha yetu. Tutaishi wapi kama hatutunyang'anya ile nyumba? Hakika tutakuwa na maisha magumu. Baba, huko uliko lala, kaa ukijua sisi familia yako tunateseka baba.
Chaunabe, ukweli naelewa kila kinachoendelea mwanangu, lakini sina namna ya kuwasaidia, maana mimi ni kiumbe dhaifu sasa. Mkude, mbona simuoni yule binti mfanyakazi Chau? Kuna taarifa yoyote? Mbona hajahudhuria kazini leo?
Sasa hapo bosi Deriki, nawe tuheshimiane kidogo. Unaniuliza habari za mtu nisiyemfahamu? Kwani mimi useme kina niliuchake cha ndani anatembea nacho kila mahali? Mtu labda ana mipango yake huko, amelala na mabwana zake, mambo yamemkolea akashindwa kuja kazini. Wewe unamuulizia ulizia. Alafu kwa nini mbona unakuwa serious sana na huyu binti? Kuna kitu gani kinachoendelea hapa katikati?
Mkude, nyinyi wazee wa zamani hamwezi kuelewa hivi vitu. Yule mtoto Chau Unajua ni kuku wa kienyeji kabisa. Yaani ni ule kuku original. Achana na hawa wanawake wazungu bandia. Mwanamke ana nywele bandia, kila kitu bandia, rangi bandia. Sasa hawa mimi nimekutana nao original huko Marekani. Hapa nimekuja natafuta mtoto wa kienyeji. Afrika Afrikasti.
Sasa kama ndio hivyo, basi nakubidi uwe unauliza kabla ya kuchukua maamuzi. Hivi we unajua kama yule mtoto Chau mimi ni BBF wangu?
BBF? Hiyo BBF ndio nini Mkude?
Hapa sasa nimeamini kukaa karibu na shule sio kuwa na akili. Kwenda Marekani sio kujua Kiingereza. Yaani unashindwa kuelewa neno dogo BBF, yani kama vile alivyokuwa Konde Boy pamoja na Hamisa Mobetto. BBF forever friend.
Oh, kumbe ulikuwa unamaanisha BFF. Sio BBF, ni BFF, yani best friend forever, na ndio kirefu chake. Mkude unafakamia sana mambo kujifanya unajua. BBF hiyo imekuwa PPF au BBC shirika la habari.
Hiyo itakuwa EFM na Misomisondo, sio BBC. Kikubwa tumeelewa na wewe. Acha kujifanya unajua jua sana. Huyo huyo BBF, BFF ndio BF wangu sasa, huyo Chaunabe mimi hapa.
Hili jambo linashangaza. Sasa wewe Mkude ni mzee. BFF wako anakuwaje binti mdogo kama yule? Maana BFF ni rafiki wa karibu wa milele. Unakuwaje na urafiki na binti sawa na mtoto wako? Tafuta wazee wenzako ndio wakawe BBF wako.
Yaani kumbe wewe siku zote umekaa unaona mimi mzee. Nani mzee? Matatizo tu ya maisha ya wewe. Alafu wewe na adabu uko mbali. Hujajua kiundani mimi kwenye nyumba hii nani? Kwanza wewe na heshima, wanze kuniamkia. Father house. Na bado nataka kuchepuka na mfanyakazi.
Father House? Hivi we Mkude una kichaa nini? Father House, wewe unajua baba yangu mimi alikuwa ni mtu mashuhuri sana, jitu lenye nguvu serikalini huko. Kulinda linda hapo unataka kujiona wewe ndio mwenye nyumba, mshenzi mmoja wewe.
Vizuri sana binti yangu. Eti binti. Vizuri sana kijana wangu. Sasa wewe kama unataka ukweli uliotimilika, kaa na mama yako. Mchokonoe chokonoe, mchombeze chombeze, anzie mbali. Muulize tu, wewe huyu Mkude, kwa nini yuko hapa? Anachokilinda hapa nini? Mtu hata kilungu hana. Alafu atakwambia sasa mimi kwa nini niko hapa. Alafu mimi nina siri nzito wewe huijui kwenye maisha yako. Siku kichwa chako kikitulia sawa sawa, nitakufungulia siri hiyo kuhusu baba yako, hutoamini.